Sikia, wewe mimi nataka useme ukweli.
Si hapa kabla tu ya
Usiposema yaani usikia, usiposema kweli tunampigia tajiri yule jamaa ulikuwa na mahusiano naye mmeachana au ulikuwa? Sema ukweli, wewe sema ukweli.
Kaka, mimi nitasema ukweli.
Sema ukweli, na ukweli mimi ndio sitomwambia tajiri. Ukisema kweli sitomwambia.
Yaani basi kamera usichukue.
Haya, zima kamera, cameraman zima kamera.
Zima kamera.
Mimi ni kipenzi cha waaminifu, lakini kiboko ya wasaliti wote duniani, Ivan 17. Ilikuwa miezi, zikawa wiki, ikabaki siku, na sasa yamebaki masaa. Endapo moja ya dada kutokea Tanzania anaweza akawa mmiliki wa gari la kifahari. Unalala maskini, unaamka tajiri. Na hii ni zawadi kutoka kwa mpenzi wake, na huyu mpenzi wake ni kuibie siri, ni mubaba au nyinyi mnawaita wababa, ni wale wazee ambao kidogo umri wao umesogea. Alinitafuta akaniambia, Ivan 17 na kazi ya kukupa. Ishu ipo hivi, huyu mzee aliumwa sana hapo katikati, hivyo huyu mwanamke alikuwa mfariji sana kwenye maisha yake, ni mchepuko. Mzee ana mke wake, lakini mzee ni Muislamu, yani dini inaruhusu. Na mpango wa huyu mzee anataka kumwoa kama mke wa pili, lakini zawadi ya gari inatangulia. Siko peke yangu, nipo na Mo Talent the Killer.
Aka lichafu zile la kuchafua. Eh bwana, unaponiona mimi tu ujue kuna mahala panaenda kuchafuka. Tunasema huruma sio malezi.
Maneno sio mengi, moja kwa moja nampigia video call muhusika anaitwa Mr.
Anaitwa Mr. Andy.
Mzee Andy.
Yeah.
Yeye yupo kule mkoani Dodoma.
Dodoma.
Nampigia tumsikie, na maneno sio mengi, tukamalize kazi, kwa sababu kitakachotokea tunakijua.
Tunakijua.
Hii ni video call ya moja kwa moja mtazamaji, kwa Mr. Andy.